Wajir, salamu alaikum. Ile karatasi umeleta nimeweka kwa mfuko, siwezi tupa baadaye, sawa. Mimi nataka munisikize kwa makini sana, kwa sababu nimesikia mengi yamesemwa na mengi yameendelea kusemwa, sivyo? Mimi nataka tuzungumze Raila Amolo Odinga ni nani? Umeelewa? Mimi naona kuna watu wanamuongea kiolela olela. Kuna watu wanamuongea kinini? Kiolela. Nataka niwaambie, wataka watambue kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa kimataifa, sivyo? Na ana haki ya kuzungumza siasa ya Kenya, siasa ya East Africa, siasa ya Afrika, siasa ya dunia pia. Si namna hiyo? Si ametosha? Si ametosha? Pia nataka niseme kitu chengine cha muhimu sana. Watu wamezungumza mambo ya kurithi Raila Amolo Odinga. Watu wamezungumza mambo ya nini? Kurithi Raila Amolo Odinga. Ile mimi nataka kusema hapa kama Hassan Ali Joho, ile kitu ambaye mimi narithi kwa Raila Amolo Odinga is the ideology ambaye amenifundisha kwa miaka yangu ya siasa, mawazo, mienendo, mwelekeo na uthabiti na ujasiri na usimba wa siasa. Si ndio? Si ndio? Watu wajue baba hakuna mali anaenda. Baba anaenda Addis, si ndio? Si huyu baba ni life member wa ODM. Si ndio yeye member number 1 wa maisha wa ODM nani? Raila Amolo, na atabaki kuwa katika chama cha ODM. Ile kitu ambayo nataka niseme ya muhimu hapa, watu ya Wajir, nataka niwaulize, mnataka kuingia serikali ya mtaki 2027? Mnataka mtaki? Kama mnataka mnionyeshe na mkono namna hii namna hii. Mimi nataka niwaambie hapa mchana, usiku na mapema, watu waelewe, serikali inayokuja mwaka wa 2027 ni serikali ya ODM. Na mambo ni mawili ama matatu pia, lakini ya muhimu ni mawili. Kama si Raila Amolo Odinga basi ni Hassan Ali Joho. Si namna hiyo? Mimi mtu ambaye naweza ondokea bila kuuliza maswali A wala B ni Raila Amolo. Lakini hao wengine mimi na ndugu zangu kina Oparanya tutapambana pambana kidogo kinyumbani, alafu baadaye tutaamua, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Lakini chama ambaye haina wafuasi haiwezi kusonga mbele. Tumekubaliana? Wanawajir, mtajiandikisha kwa chama cha ODM. Mtajiandikisha. Ya mwisho, sitaki kusema sana kwa sababu baba ataongea hapa.